Asante sana Mheshimiwa Spika, naona anakaribisha surprise nyingine. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika ameongea mazungumzo ambayo yamevutia kidogo juu ya Katibu Mkuu Kiongozi, na mimi ningekuomba kibali chako ikikupendeza tuvunje itifaki kidogo, nimkaribishe Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga asalimie japo kwa dakika 2-3. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wengine, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi, kwa fursa ya kuwepo hapa leo. Lakini pia napenda nikushukuru wewe kwa imani kubwa ulioonyesha kwa kuniteua kuwa katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nikuthibitishie nitafanya kazi kwa maelekezo na maagizo yako na kwa mujibu wa kiapo changu. Lakini Mheshimiwa Rais, leo nilikuwa nirudi Japani kwa maelekezo ya Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Na tiketi ile ya Japani ikabidi niahirishe kwa sababu jana majira ya saa 6 hivi nikachukuliwa, naambiwa fuata huku, ongoza huku, nikafika airport, paki gari pale, chukua tiketi, mambo mengine utayajua huko huko Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, bahati nzuri nilipokuwa airport nikawa naangalia TV ndo nikayajua kabla sijafika Dodoma. Kwa hiyo nakushukuru sana, nawashukuru na wale walioniongoza nikawahi kufika kwenye shughuli hii. Lakini jambo muhimu, kazi ya katibu mkuu kiongozi ni kucoordinate, kwa sababu serikali kwa mujibu wa taratibu za uendeshaji wa serikali huwa inakatwa vipande vipande. Labda kwa lugha rahisi, maana yake ni wizara na taasisi zake. Kwa hiyo kazi ya Chief Secretary na kazi ya ofisi ya waziri mkuu ni kuicoordinate serikali isifanye kazi in silo, yani tofauti tofauti. Hizi wizara na taasisi zake zimewekwa ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa kazi na professionalism. Lakini inapofika sasa serikali ambayo inataka kufika kwenye dira ya 2025 ni lazima iwe serikali inayofanya kazi pamoja. Hivyo basi leo tuna wizara, zipo wizara kadhaa na ndani yake kuna taasisi kadhaa, lakini kazi ya cabinet na kazi ya MTC, kikao cha makatibu wakuu, ni kucoordinate serikali kutoka kwenye ngazi hizo kwenda kwenye barabara ya kufika kwenye 2025. Na maana yake sasa serikali inatakiwa iwe effective and efficient for delivery. Kama tuna safari ya kwenda 2025 ni sawasawa tumeshakaa tayari kwenye barabara ambayo itabidi tusubiriane, lakini in effective and efficient way. Tusubiriane. Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Ujenzi zina mahusiano ya moja kwa moja. Akishamaliza kujenga uwanja wa Dodoma, Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Mawasiliano sasa anaweza akaleta ndege kubwa zaidi. Ndio mahusiano yaliyopo kati ya wizara moja na wizara nyingine.
Kwa hiyo kila unachofanya kwenye wizara nyingine maana yake ni output ama ni input. Ile output yako ni input kwenye wizara nyingine. Haitawezekana hospitali imemalizika leo basi vitanda vya hospitali vinawekwa baada ya miezi 8. Hapo maana yake serikali haifanyi kazi kwa coordination. Kwa hiyo nafikiri kazi yangu Mheshimiwa Rais ni kazi yenye changamoto, lakini coordinated government huwa ni government yenye ufanisi na inayotekeleza majukumu yake kwa wakati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, asante sana. Naomba tutashirikiana, nipo tayari saa zote, saa 24, siku zote 7 katika utekelezaji. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga. Na mimi ninavyomfahamu Mheshimiwa Balozi, leo ndio katoa hotuba ndefu. Yeye huwa ni mtendaji zaidi. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu fupi.